Mbele yenu sasa tunakwenda kupata neno kutoka kwa mzazi rasmi. Wanafunzi, ujumbeni wa kwenu popote pale mlipo, kama unazagazaga pombone, songa mbele, sogea mbele ili tuweze kupata huu ujumbe. Ujumbe huu sio kwa wazazi bali ni kwa watoto na ninyi wazazi. Kwa hiyo wanafunzi, mnanisikia, sauti yangu inavuka milima na mabonde, popote pale mlipo, sogeni mbele tafadhali tupate ujumbe kutoka kwa mzazi rasmi. Mama, sistahili kusema neno.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Asante sana. Kwa majina naitwa Aneth Makundi. Mimi ni mentor na ni coaching na ninafanya mentorship ya teenagers, vijana walioendelea lakini pia na wanawake. Karibuni sana. Lakini ningependa kutambua uwepo wa mgeni rasmi Dr. Ishengoma kutoka kwenye idara ya maendeleo ya sanaa, mwenyekiti wa bodi ya shule Margaret Ikonga, lakini pia mkuu wa shule Sister Theodora, wajumbe wa bodi ya shule, lakini masista wote na ndugu wazazi, lakini pia na walimu na wafanyakazi wote wa St. Joseph, wanafunzi wote, naomba niseme itifaki imezingatiwa. Ninamshukuru Mungu sana kwa kupata kibali kusimama mbele yenu, na nipeleke salamu hizi zimfikie mentor wangu Joel Nanauka ambaye ndiye amenituma kuwepo hapa mbele yenu, lakini nisiache kumwambia Sister Theodora asante kwa kukubali mimi kuwepo pamoja nanyi leo Parent Day hapa St. Joseph Cathedral High School. I feel so honored na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu niko na nyinyi rafiki zangu, maana interaction yangu kubwa ni nyinyi, na leo ninataka niongee na nyinyi, na ninaamini at the end of the day we will make that connection between me and you, because you are the part of my and parcel of my life, kwa sababu that where I belong kwa vijana na teenagers. Na ninajua kwa generally hapa wote mpo kwenye level ya teenage, si ndio eh? Yes. So ninajisikia vizuri sana kuwepo kwenu, lakini pia wakiwepo wazazi pamoja nanyi. Kwa kuanza kabisa, ningependa kuanza na school mission. School mission inasema ni to strive for excellence. Lakini to strive for excellence ninajua haianzii shule, inaanzia nyumbani. Lakini pia vision ni to be a responsible leader. Ina maana kwamba baada ya kumaliza masomo yako na kwenda kufanya majukumu mengine, there where we can measure you are responsible or you are not. Lakini pia motto ni to have visions and faithful youth, ambapo hiyo ni process inaendelea kwa ajili ya kutengenezwa hivyo. Lakini slogan yetu nimeipenda sana na nimeusikia wimbo wa shule kwamba for God and for our nation. And the big mission ya kuanzia mtoto anazaliwa mpaka anakuwa ni kwa ajili ya glory ya Mungu, lakini glory ya taifa kwa ujumla. Sasa tutapita kwenye sehemu na kuona ni jinsi gani huyu mtu anatakiwa aanze mpaka aje kuwa for glory, I mean, aje kuwa glory for God and for the nation in general. Na topic ambayo nitaiongelea ni teenagers with positive attitude. Teenager with positive attitude. Na nimeanza na hizi mission na vision kwa sababu tutaingia humu, tutabase kwenye hivi vitu ili tuone this mission and vision zimewekwa purposely ili ziendelee kukujenga kwa lile lengo ambalo unaendea hapo kesho. Sawa? So kwa kwanza kabisa ninaomba nianze na story fupi. Kuna familia mbili zilikuwepo, nazifahamu. This is a true story. Na familia moja ilikuwa na watoto wawili na familia nyingine ilikuwa na watoto wawili. Familia moja ilikuwa na wazazi ambao Watoto wao hawawaachii kufanya kila kitu. Wanawaongoza watoto wao na pia hawawaonei huruma. Wanawafundisha watoto kwa kuongea, lakini kwa vitendo, kwamba wanangu, weekend hii tutakuwa tunakwenda shamba kulima, na tunavyoenda shamba kulima na nyinyi mtashika jembe. Maisha yale wale watoto walikuwa hawayapendi, na mimi niliwahi kuwa mtoto, ni kazi sana kufanya kazi, umenielewa eh? Lakini wale wazazi walikaa katika hali ya kuwalazimisha na waeleza manufaa ya wao kufanya kazi katika umri wao, kwa sababu namna wanavyoishi sasa hivi ndio namna ambavyo wanatengeneza maisha yao ya kesho. Kwa hiyo walikuwa wanawaangalia, wakirudi shule wanachukua nguo zao wanakwenda kufua, hata kama dada yuko nyumbani, wanakwenda kufua, wanamaliza, wanaenda kufanya homework zao, wakimaliza wanaandaa vitu vyao vya shule vya kesho wao wenyewe. Sawa? Kwa hiyo walikuwa wanawafuatilia hivyo, na pia hata kama ni muda wa TV wanawapangia, sasa hivi ni muda wa TV, sasa hivi sio muda wa TV. Na wakati mwingine walikuwa wana take trouble ya kuwanyima vitu, yaani kwamba hata kama mzazi anao uwezo, lakini walikuwa wana take trouble ya kuambia hapana, hichi kitu hautapata leo, nitawaambia lini mtapata. Kwa hiyo walikuwepo wazazi wanasimama kwenye nafasi ya kuwaelekeza kitu gani wafanye kwa wakati gani. Sasa kuna hii familia nyingine ambao walikuwa watoto wawili pia na wazazi wao walikuwepo hapo, lakini familia hii ya pili ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu watoto ndio walikuwa wana room kubwa ya kuwaelekeza wazazi kuliko wazazi kuwaelekeza watoto. Watoto wanaenda shule, kama tunavyojua siku hizi shule ni unakuja unachukuliwa na gari, unarudishwa na gari. Mtoto akirudi anaweka begi hapo chini, dada anakuja anachukua. Mtoto anasimama katika hali ya kumwelekeza dada, dada toa hiyo, dada fanya kile, dada fanya hichi. Kwa hiyo watoto walikuwa wana hali ya ku rule the family badala ya wazazi ku rule the family. Na wale watoto walikuwa kitu chochote wanachotaka walikuwa wanapewa. Mama nataka chipsi, hiyo hapo mwanangu chipsi. Mama nataka gari, hilo hapo gari. Mama nataka TV iwepo chumbani kwangu, TV imewekwa chumbani. Alikuwa kitu chochote wanachotaka wanafanyiwa. Lakini sasa hawa watoto wote wa aina mbili wakaendelea kukua, wakaendelea kwenda, wameenda sekondari, wameenda chuo, wamemaliza vyuo, wakarudi mtaani kwenye jamii. Wale wawili wale ambao wazazi walikuwa wanawaelekeza na kuwamonitor vizuri na kuwafuatilia, walikuja kuwa vizuri sana na waliwapresent vizuri vijana wenzao tangia wanapokuwepo shule, kwa sababu tayari walishafundishwa namna ya kuwa independent. Kuna wakati waliweza kusimama wenyewe na kuweza kuwaelekeza watoto wenzao, tufanye hivi, nadhani tufanye hivi, tukifanya hivi itakuwa ni kitu chema sana. Lakini wale watoto wengine walikuwa ni usumbufu sana hata kwa walimu wao, walikuwa hawasikilizi vitu, kwa sababu unakuta wakati mwingine hata wakiadhibiwa na walimu, wazazi wanakuja juu, kwa nini mmewaadhibu watoto wangu? Kwa nini mmewaadhibu wanangu? Kwa hiyo walikuwa katika hali ya kuwa much dependent. Matokeo yake huko mbele walikuwa future yao sio njema. Hata sasa wamekuwa na maisha ambayo yana very big struggle. Kwa hiyo that is my story. Na ninapoendelea ninataka niseme hivi kwamba wakati tunaendelea na malezi sisi kama wazazi na watoto wetu, tukiwa kama wazazi na tukasema we want to mentor our kids and coach them intentionally, kwa sababu tunajua wakati mtoto anazaliwa pale nyumbani, lengo la kwanza linatakiwa lijulikane kwamba huyu anayezaliwa si wa kwangu. Yani she or he will not be mine forever. Like it will reach a time huyu mtoto ataolewa.
It will reach a time huyu mtoto atakuwa mkurugenzi. It will reach a time huyu mtoto atakuwa paroko. It will reach a time huyu mtoto atakuwa mchungaji, atakuwa askofu, atakuwa rais, atakuwa waziri, atakuwa mbunge, atakuwa mwalimu. Lakini sasa jinsi gani mimi mzazi ninammentor huyu mtoto ili afae kwenye ile role ambayo atakuwa nayo? Nadhani kama tukiweza kutembea katika mtembeo kwamba we are raising somebody who will stand before the nation and someday will be the glory of God and the glory of nation, we will change how we mentor and raise our kids. Because at the end of the day, our focus ni kesho ya mtoto ambaye ninamlea. Kesho yake inatakiwa iandaliwe in a way kwamba atafiti katika hiyo eneo sawa sawa. Sasa sio kwa sababu ninamlea kwa sababu ni wa kwangu. Ninamlea kwa sababu huyu ni kiongozi ambaye atasimama eneo fulani baadaye, ambaye watahitaji mawazo yake, watahitaji potential yake, watahitaji namna ambavyo anasaidia taifa liweze kutengenezwa, kanisa liweze kutengenezwa, nchi iweze kutengenezwa, jamii iweze kutengenezwa, na kila sehemu anayotakiwa kukaa aweze kufiti. Wakati mwingine tumecompromise, kama familia hii nyingine nilikuwa naitaja, watoto tunawaachia sana kiasi kwamba wanakuwa huru mpaka wanapitiliza. Kama tukisimama kama wazazi kwenye nafasi yetu sawa sawa, tutatengeneza kizazi bora sana cha baadaye, kizazi ambacho kitakuwa independent, na hilo ndio lengo kuu ambalo tunaliangalia baadaye. It is start with family level. Tunaweza tukakaa wakati huu tunaanza kulalamika kuhusiana na mambo yanayoendelea duniani, lakini mimi mzazi, mimi na mzazi wewe, tukikaa kwenye nafasi zetu sawa sawa, we will raise the generation which will surpass our expectation. Kwa sababu tunataka kuona kwenye jamii hamna watu ambao wanalawiti watoto. Tunataka kuona kwenye jamii hakuna watu ambao wanarubuni watoto wetu. Lakini this all of mentality zilizaliwa kwenye family wise. Kuna wakati watoto walinyimwa kufanya vitu fulani kwa msisitizo mkubwa ili waweze kusimama vizuri hapo kesho, ili waweze kuona thamani ya mtu mwingine. Ni lazima aanze kufundishwa at family level. Mtu anakuwa kwenye kazi, ni mkurugenzi fulani au ni mfanyakazi fulani, ili asiweze kula rushwa, anatakiwa aanze kufundishwa at family level, ili mtoto ajue kabisa cheating is bad at this level. Anatakiwa akiingia darasani kufanya mtihani asiingie na kibomu kuigilizia. Those are very minor things. Unaweza ukadhani kuingia na kibomu darasani kama ni kitu cha kawaida sana, lakini I want to tell you it starts from there. Akianza leo kuigilizia, uwe na uhakika atatoa rushwa. It starts from the scratch. Haijazaliwa tu hapo alivyokuwa mkubwa. No, it starts from the scratch. Namna ambavyo tunaenda nao, namna ambavyo tunawacoach, namna ambavyo tunawaelekeza, it matters a lot. Kwa hiyo ni maombi yangu kwa wazazi leo kwamba watoto wetu, they have to hear us. Tukisema hichi ni hivi, kinafanyika hivi. Who is paying your school fees? Who is paying your, meal and whatever is me. Yes, you have to obey my rule. That period. We are going to the farm. Yes, we are going to the farm to do it.
Kwa hiyo watafuata namna tunafanya. We are making investment to them. Yaani kuanzia vile anazaliwa tunamvalisha pampers. We are making investment. Alafu kitu kingine, they are watching what we are doing so that they will come to do. Na ndio maana naomba niongelee hivi kwamba wakati mwingine decision nyingine tunazozichukulia sisi kama wazazi, let's say kama unafikiria kuachana, you have to think not of that. Kwa sababu ya wao usifikirie kuachana, kwa sababu ukifikiria kuachana uwe na uhakika na yule atafika siku moja atafikiria kuachana. Mama yangu ilimshinda, baba yangu ilimshinda, kwa nini mimi ning'ang'anie? Lakini kumbe utaweza kukaa kuangalia na kusimamia hapo for the sake not only of you two, no, for the sake of our kids. We want them to have a beautiful life later. Kwa hivyo tuta sacrifice sisi feelings zetu na migogoro yetu, tuta sacrifice, tutazungumza kwa ajili ya generation. We build our generation. Hello? Yes, this is for our generation, kwa sababu sisi tumeshapita. Na anasema hivi, mtu mmoja alimsikia, if you want to be happy, just remain to be a child. Usije ukasema kwamba I want happiness. You are a baba alafu na mama na watoto watatu. Unasema I want to be happy. Yes, you have to create your own happiness. Lakini usiniambie nataka mume wangu aniletee happiness, nataka mke wangu aniletee furaha. No, you are creating the happiness. Kila mtu ni responsibility yake. Kwa hiyo you are doing it for the sake of your kids. Kama ataona harmonies katika familia, uwe na uhakika na familia yao itakuwa na harmonies. Kama wanakuwa na mambo mengi maguruguru mnazozana mbele yao, na wao watafanya hivyo hivyo. They learn from what they see. Kuna siku moja mimi nina kijana ana miaka 6. Kuna siku moja nilimwambia mwanangu, wewe ni baba. Unajua wewe ni baba? Imagine ana miaka 6 naanza kumuingizia vitu kama hivyo. Wewe ni baba, and jukumu kubwa la baba ni kupenda familia yake na kuijali na kumpenda mke wako. Hata ajui mke ni nani, lakini namwambia hivyo. You have to love your family. Na wakati mwingine msaidie mke wako, namwambia hivyo, msaidie hata kumvalisha mwanao, mwenenu, mtoto wenu umvalishe pampers. Unajua aliniulizaje? Akaniambia hivi, mama, wewe unasema nimvalishe mdogo wangu mwanangu pampers, mbona baba amvalishagi? Unaona ninavyokuambia kwamba wanajifunza kutokana na wanachoona. Akasema mbona baba amvalishagi? Mimi nikamjibu kisiasa nikamwambia wakati tunalala chumbani anamvalishaga. Sio kila kitu ambacho mnapitia watoto wafahamu kwamba sisi tunapitia hivi. Huyu baba yako huyu ni hivi, huyu mama yako hivi ni hivi. Kuleni vyuma vyenu ndani, alafu mkitoka kwa watoto happy life. Hello. Watoto waone harmony and peace. Their psychology inatengenezwa ndani nyumbani. Saikolojia yao kichwani inatengenezwa nyumbani. Sasa unakuta mtoto anaenda shule, anawaza elimu, anawaza maisha ya nyumbani wanayoishi wazazi, hayapendi, anakuwa affected kisaikolojia. Kwa hiyo their psychology matters a lot. Hello? So hapo nimebezi sana kwa wazazi, lakini hii yote ni kwa sababu ya kutengeneza positive attitudes kwa teenagers. Na wazazi wote tunajua teenage ni age ambayo ina vitu mengi sana ambayo it need to understand teenagers so that we can live with them. Lakini pia teenagers inaanza na stage. Kwa mfano, mtoto wa kiume anapokuwa miaka 0 mpaka miaka 6 anahitaji wa support. Mama pale atambeba, atamwambia nakupenda mwanangu, watatengeneza bond ya kucheza naye na vitu kama hivyo, love and support. Lakini akitoka miaka 6 mpaka 14, mtoto wa kiume, daddies, you must be much involved to mentor them, To tell them how should a big boy anatakiwa aonekane na afanane. Umenielewa? Anatakiwa ajue nini maana ya kuwa mwanaume. Anatakiwa ajue responsibility za mwanaume wakati yuko miaka 6 mpaka miaka 14. Na hapa akili ya mtoto wa kiume inastiki vitu big time. Big, big time. Kwa sababu mimi nakumbuka huyo mtoto wangu wa miaka 6, mimi nafanya kazi da na mume wangu anafanya kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo weekend ndo anakuwa anarudi. Kuna binti yangu nilikuwa pale nikamuoza, akaolewa. Sasa mwanangu yule alitafakari siku hiyo, akaja akanifuata, akaniambia, mama, mbona wewe na baba hamkai pamoja? Mbona dada, akamtaja jina lake, na anko wanakaa pamoja? Si ndio watu waliooana wanatakiwa wawe hivyo? Nikatoka kwanza nje afu nikarudi. Sasa hutakiwi kumdanganya kwa sababu ni kitu ambacho anakiingiza, ni kitu ambacho kinatija sana kwenye akili yake. Kwa hiyo nikamjibu pale kwa akili, nikamwambia, mwanangu, si unajua mi niko huku nimekuja kazini na baba yuko kule yuko kazini. Kwa hiyo ndo maana unaona tunakaa hivi mbali, ndo anakuja weekend. Umenielewa ninachokiongea? Kwa hiyo katika umri wa mwana mtoto wa kiume kuanzia miaka 6 mpaka 14 anahitaji kuhear senses. Anahitaji kuhear vitu ambavyo vitamsababisha kucarry on na ubaba wake. Kwa hiyo ubaba hauanzi tu kwenye teenage. Ubaba wake unaanza miaka 6 kuanza kusikia information sahihi. Kwa hiyo ninawaomba wababa, japo na ubize na vitu kama hivyo, tujitahidi sana kukaa na watoto wetu. Na tukikaa na watoto wetu, kuna baba mmoja nilimsikia anamwambia mwanae, hata hajafika miaka 6, alikuwa anakunywa pombe, bia. Akamwambia, jembe langu, jembe langu, onja kidogo bia. Jamani, wazazi, tusameane basi, tunatengeneza akili za watoto. Usifanye hivyo kwa mwanao. Akija kuwa mnywaji wa pombe wa kupitiliza, utashangaa kweli. Jembe langu, jembe langu, unaongea vitu ambavyo havina msingi. Jembe langu, wewe utamuoa, au wewe ni demu, au unamwambia wewe ni jembe langu, utakuwa na mwanamke fulani. Yaani unaongea vitu ambavyo ni nonsense. Ujue pale unapanda mbegu. Watch out what you are speaking out. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo miaka 14 mpaka 21 anakuwa sasa kwenye ile peer age, anakuwa kwenye teenage. Sasa zile information alizozipata akiwa na miaka 6 mpaka 14 zitamsaidia sana kwenye teenager, kwa sababu utakuwa tayari umeshamwambia bwana, unatakiwa uchague marafiki sahihi, watu ambao watakusaidia kukusikilizisha vitu vyenye msingi, ndio unatakiwa uende nao hao. Watu ambao wanakuongelea vibaya, wanakuongelea negative, wanakuambia vitu ambavyo havina tija akilini, vikatae. Kwa hiyo anakuwa anatengenezwa kijana ambaye ana akili ambayo haijavurugika kisaikolojia, na hata akikutana na vitu vigumu atakuwa tayari kuja kukuambia, dad, leo nimekutana na 1 2 3. Teenagers wengi hawaongei na wazazi wao. Na nina kesi mbalimbali kwa sababu mimi nina mentor vijana. I have a lot of cases. Kijana anasema mimi dadi yangu ndio aliyenifanya nimeingia kwenye madawa ya kulevya. Daddy. Daddy hana muda na mimi. Daddy anajua mimi ninachotaka ni pesa tu. Kwa hiyo akija akibwaga mchongo wa pesa, akiondoka anajua basi. Kumbe watoto wanahitaji your time. Wanahitaji to hear, my body is looking like this. I feel like this. What does this mean? What should I do? They need to hear from their dad. They need to hear from the right source. Kwa sababu wakisikia kutoka source ambayo haiko sahihi, lazima watakuwa destroyed. Hello? Yes, kwa hiyo ni lazima tuangalie ni namna gani tunawamentor, ni namna gani tunawamanage. Sasa kwa wasichana nao ni tofauti kidogo. So kwa wasichana ni tofauti kidogo kwa sababu mwanzoni wa miaka ya awali mtoto anakuwa anataka kuona jinsi gani akiwa Anabembelezwa, anabebwa, anapetiwa kwa sababu wadada ni tofauti kidogo. Akifika miaka 2 mpaka 5 anaanza kudevelop ile writing, anakuwa anajua kuwa creative na vitu kama hivyo. Lakini miaka 5 mpaka 10 anapenda kuwa friendship, na utaona at that time mtoto anaanza kudevelop friendship na watu wengine. Akirudi shule anakuambia rafiki yangu huyu amefanya hivi, rafiki yangu huyu amefanya hivi. Cha muhimu sana tunahitaji kuwasikiliza ili tuweze kuwa advise watoto wa kike. Kama watoto wetu wakiweza kuwa open na kuongea vizuri, ni rahisi sana kuweza kuwajua watoto wetu na kuona namna gani tunawasaidia. Kwa hiyo hiyo yote ni namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia watoto wetu. Lakini nikiwa naendelea kabisa na nataka kumaliza, kuna vitu vya msingi sana ambavyo hapa nitaongelea kwa teenagers, kwa sababu wako hapa. Ninaomba niwaongelee kwamba watoto wangu na mabinti wazuri na wakaka wazuri, ninaomba niwaambie some hints ambazo zitawasaidia sana in a positive teenage. Kwamba watu tunaangalia ni kwamba nyie mmalize shule, lakini mkimaliza shule kule kwenye jamii, sio mtoke na division 1 tu, lakini mtoke na division 1 ambayo inatija kwenye jamii. Sawa sawa, eh? Tunataka ukitoka kule uweze kumwelekeza binti mwenzako namna ambavyo anatakiwa aishi kwa usahihi ili aweze kuona maono yake na ndoto yake ikiwa inatimia. Kwa hiyo it is not only your division 1, but the way you manage your teenage. Mungu ameachilia kipindi cha teenage ili uweze kuandaa namna ya ndoto zako zinaweza zikatimia. Umenielewa? Kwa hiyo wakati mwingine mwili unavyopata mabadiliko ni kwa sababu uweze kuhandle mission nyingine kubwa ambazo zinakuja mbele ya maisha yenu. Kwa hiyo wakati mwingine mkiona mabadiliko ya mwili, sijui unasikia feelings, sijui unajisikia nini kwa ajili ya foolish age, ichukue hiyo in a positive way, kusema kwamba hichi kipindi kinaniandaa mimi ili kuwa mtu bora pale mbele, kuweza kuwa mama bora pale mbele, kuweza kuwa baba bora pale mbele, kuweza kuwa na mkurugenzi mzuri kwenye kampuni langu. It start from now. Mission ya kwanza uliopewa ni kuweza kumanage mwili wako. Ili uweze kumanage watoto wako, unaanza kwanza kumanage mwili wako. Kwa hiyo make sure watu unaokutana nao kwenye maisha ni watu ambao watakuimpact positive. Watu wanaokuambia sijui nini boyfriend, sijui vitu gani, sijui vikapanda na kushuka, boyfriend wangu ana gari, sijui nini nini, hivyo sio muda wake sasa hivi. Kwa sababu at the end of the day, wewe hautaolewa ukiwa na miaka 18, hautaolewa ukiwa na miaka 20, hautaolewa au hautaoa ukiwa na miaka 20. You have a long way ahead. So what if you have a boyfriend now you have 15 age? What are you doing in boyfriend and girlfriend? Unaona sasa? Kwa hiyo lazima mkaka akikufuata akikwambia nakupenda, hebu muulize elaborate more. So in the process of loving, what is it? Yani unataka kitokeo nini? Wasichana na wakaka mpo pale, ninaomba muwe makini sana na nani anawazunguka kwenye maisha yenu. Mmenielewa? Alafu kujifunza vitu ambavyo vinajenga ufahamu wenu ndio vitu ambavyo mnatakiwa muembrace right now, kwa sababu akili yenu mkiiacha peke yake wakati wa foolish age haitawaruhusu kuweza kufanya mawazo yenye akili. Chukua vitabu, soma. Na sijasema tamthilia wala novel, nimesema vitabu vyenye tija. My mentor Joel Nanauka ana vitabu vingi sana. Ukirudi nyumbani tafuta vitabu vya Joel Nanauka, soma. It will help you so much kutengeneza ufahamu wako. Umenielewa? Kuzungukwa na marafiki sahihi, na hao wana sababu kubwa ya kumjenga, ya kukujenga wewe. Achana na mtu ambaye anakwambia nyumbani kwetu, nyumbani kwetu, nyumbani kwetu, nyumbani kwetu. No!
Kwao ni kwao. As long sasa hivi uko boarding school hapa, upo kutengeneza maisha yako wewe binafsi. Unatakiwa uwe na independent life so that you can fulfill your dream, not a daddy's or mommy's dream. So it is not only about nyumbani kwetu tuna renji, nyumbani kwetu tunakula nini, nyumbani kwetu tunago. Wewe, what about you? Zile ni daddy's money, zile ni mommy's na money. We want you with your little age. Unawaza nini kichwani mwako ili tuweze kufaidika na mawazo yako ya kuletee pesa? Naendaga shule mbalimbali kufundisha mabinti, nawaambia hivi na vijana, nawaambia hivi, kama your daddies and mommies have this, waambie mommy, I'm thinking of a certain project here. I've already write it. Ninataka pesa kidogo ili niweze kuona jinsi gani naiandaa. Miaka 15 lady anazungumza like that. Hivi huyo daddy kwa nini asiwe proud? Usifanye kama haujui. Wewe ni mtu ambaye umeumbwa na Mungu, unatakiwa uaccomplish a lot of dreams. Now we don't wish those dreams ziwe destroyed kwenye teenage. Kwenye teenage tunataka ikutengeneze. Hizo changamoto unazopata ndio hizo useme hizi ndio zinanifanya niwe mama bora, hizi ndio zinanifanya niwe baba bora, hizi ndio zinanifanya niwe a responsible leader. Kujua rafiki wa kweli anayekujali kweli kweli, mzazi wako ana nafasi kubwa ya kile kitu cha ndani kabisa kukielewa. Nenda rudi kwa mzazi umwambie, usiende kwa shoga wala kwa mtu yoyote mwingine asije akakudanganya. Nenda kwa mzazi. If you feel troubled, go to mzazi. Mimi ni mentorship wa vijana kama nyinyi. Kama utachukua namba yangu leo, niambie mambo mazito, niambie, nitakusaidia saikolojia yako iweze kujengwa vizuri. Alafu mkubali maonyo watoto wazuri, na kuadhibiwa na kukubali kosa. Tena ukikosea omba msamaha. Sio sister anakuja anakuchapa eti naenda kusema kwa mama. No! Accept, kubali maonyo, ndio yanayokutengeneza kuwa mtu bora, a responsible leader. Chapwa vizuri, alafu ukitoka mwambia sister samahani. We ni Mungu ukosei. Eh? Si unakosea? Omba msamaha, na sio tu kwa sister tu, hata kwa wazazi wetu. Hiyo inakutengenezea confidence na inakutengenezea kuwa kijana ambaye anajitambua kwenye ubongo. Maana hatutaki tu tupate division 1, ila tunataka kupata kiongozi ambaye anaweza kujitambua. Kwa kumaliza kabisa, ninaomba wazazi, mahali popote mnapopata wakati au mnasikia kuna sehemu watoto wanaweza wakajifunza kuhusu mambo ya teenagers, kuhusu mambo ya makuzi, kuhusu mambo yoyote yanayohusiana na elimu, hata ya fedha na elimu kama hizo za maisha, ninaomba tuachilie, tuwaruhusu watoto wetu as much as we can, kwa sababu huko ndiko ambapo wataweza kuendelea kuwa wanakuwa mentored akili zao. Tunapata kesi nyingi za watoto ambao hata wanaingia kwenye ndoa lakini maumivu mengi waliyapata wakati wapo kwenye family wise. Kwa hiyo wanakuwa wanaingia kwenye ndoa lakini bado hawajapona mioyo yao. Kwa hiyo wanatengeneza sumu nyingine ambayo inakuwa ni sumu kubwa. Kwa hiyo wakiwa wanaweza kuattend training na seminars mbalimbali, wakaweza kujifunza, itawasaidia kurelease na kujiona wao wapo kwenye position gani. Thank you so much. I feel so pleased kuwepo pamoja nanyi na Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naitwa Aneth Makundi, namba yangu nitaiacha kwa sister pale. If you need mentoring, if you need coaching session, if you need to welcome me anywhere kwa ajili ya mentoring session, I'll be there. Vijana, teenagers na wanawake, hiyo ni sehemu yangu ambayo nimeitiwa kabisa. God bless you so much.
Makofi na vigelegele tafadhali. Asante mzazi rasmi.
For a good message.